Alright, mtazamaji wa Masanja Television, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Tupo zetu hapa Usungilo na kubwa zaidi niko na mwimbaji na tutapiga stori kiundani kidogo, kujua mawili matatu kuhusiana na mziki wake, lakini kabla ya yote niseme asante kwa Usungilo Hoteli. Ni hoteli kubwa inayopatikana hapa Mbeya, ina services zote. Unajua zile hoteli classic, ukizungumzia hoteli classic basi Usungilo wanahusika kwa hapa Mbeya. Karibu sana sana kwa wewe ambaye unatoka mikoa tofauti tofauti. Ukifika Mbeya uliza Usungilo Hoteli, basi watakupokea vizuri. Niko na mtumishi wa Mungu, tutaenda exclusively kabisa. Baki na mimi. Yeah, kama nilivyokuambia niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, atajitambulisha vizuri, lakini ninafikiri ni kama mara ya pili hivi tunamuona kwenye TV yetu, kwa sababu last time tulimfuata mpaka Makambako na tulifanya kitu kizuri sana. Nyuma ya kamera anaitwa Trisan, bila kusahau pia na mwanangu wa dhati kabisa Osami. Wote hawa wako nyuma ya kamera. Mwanetu wa dhahabu kabisa anaitwa yeah, bwana, tuko pia na mwanetu wa dhahabu kabisa anaitwa Collins, ambao pia wote wame stand out kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunaonekana vizuri. Brother, mambo vipi?
Fresh kaka.
Kwema?
Kwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera sana kwa huduma.
Amina.
Toka mara ya mwisho tumeonana mpaka sasa hivi nafikiri ni kama miezi kadhaa hivi tulionana baki, tulikufuata Makambako.
Ni kama miezi mitatu ya. Ndio.
Huduma inaendaje kwanza toka tulivyoachana?
Inaenda vizuri. Tumeenda viral sana kwa sasa. Toka siku ile matokeo ambayo ni positive yalionekana, kwa tuna imani pia na media yetu.
Okay.
Yes.
Sawa, tuanzie hapa. Wakati tumeonana mimi na wewe na tuliongea sana, lakini hapa katikati tukawa tunakutana na comment, watu wanasema mtumishi wa Mungu ukimwangalia alivyokaa ye mwenyewe binafsi haendani na huduma, yani hajakaa kihuduma huduma. Hebu tuanzie hapo. Inawezekana labda ulikuwa affected na maisha ambayo umeyaishi nyuma, na nakumbuka mara mwisho uliniambia ulikuwa upo kwenye mziki wa secular mpaka ulivyokuja kwenye gospel. Huko nyuma ulikuwa unaishi maisha gani na mpaka sasa hivi bado muonekano unakuwa ni muonekano wa kijanja, yani umeswitch kabisa?
Unajua nini mtumishi? Yaani ni vile ambavyo mtu anaweza akawa anachukulia, lakini kwamba mziki au shughuli nilizokuwa nazifanya huko nyuma kwamba ndo zimeni affect, no. Yaani ninaonekana hivi au muonekano nilionao ni kutokana na situation ambayo tuko nayo kwa sasa. Lifestyle tunayoishi ndio inatakiwa iwe hivyo kisasa. Hutaki kuonekana mtumishi wa Mungu umevaa suruali ni pana sana, sijui mita kitambaa mita 10 mtu mmoja suruali tu, afu hadi badala ya kuanza kusikiliza neno wanaolizungumza watu wanaanza kukushangaa suti lako ulilolivaa bwanga fulani hivi. Hapana.
Anyway, sawa. Hawa ndo wale wale wanakataa kabisa tuvae tupendeze watumishi wa Mungu, si ndio hivyo? Anyway, mimi kisa cha kukutafuta mpaka tuongee sasa hivi nimeona kama kuna kitu kinaendelea, unaposti mapicha, unaposti huko kwa Gachi, unaposti. Kwanza wewe na Gachi ni watu gani? Gachi tunajua anatengeneza mziki wa Bongo Flava. Wewe na Gachi mkoje mkoje connection ya wewe na yeye?
Okay, well. Gachi ni ndugu yangu sana yule bwana. Yaani tangu nimeanza kufanya naye kazi yangu ya kwanza, japokuwa ndio hivyo, ninavyoanza kufanya kazi ya kwanza na yeye ndio wakati ambao mimi na yeye tulifahamiana. Lakini mwisho wa siku tumeendelea, tumefanya kazi kadha wa kadha hadi amekuwa ni ndugu sasa hivi, mwanafamilia.
Gachi tunajua mziki wake wa Bongo Flava anaotengeneza ni mziki ambao unafika mbali, watu wengi wanauona, yani ndo watu wana kwenye masuala ya kidunia. Tukija wewe umeanza kufanya naye kwa muda mrefu, lakini hatuoni kama kuna outcome kubwa ya wewe kwenye gospel. Kuna mikakati yote labda kuendelea kutengeneza midundo na midundo zaidi ili kuhakikisha mziki wa Injili, au Gachi anafanya tu hii kwa sababu wewe ni mshikaji, lakini yeye anapenda kufanya Bongo Flava?
Sina imani sana yeye kwamba anafanya kwa sababu ni mshikaji. Yaani vyote vinaweza vikawepo.
Wewe ukiendaga studio unakuta kuna project za dini tofauti na ya kwako.
Zipo. Zipo project zipo nyingi sana. Kwa mfano ukiona alishafanyaga na Good Luck project fulani ile, sikumbuki vizuri jina, lakini alishafanya naye Good Luck na amefanya na wengine pia ambao mimi mwenyewe siwafahamu. Na mimi nadhani pia kwa sababu ninakubali kile anachokifanya na yeye pia anajua nini mimi ninachokifanya. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kufanya. Na kuna jambo jingine umelizungumza hapo kwamba kwa nini hatuoni zile project ambazo mimi nimefanya naye. Mimi sio kwamba nimeanza naye kitambo sana. No, nina muda mfupi sana hapa, lakini ninaona matokeo yake ni positive. Kwa hiyo tutaenda kama ambavyo wanaenda wengine.
Sawa. Turudi sasa kwenye huduma yako. Mimi nimesema nimekuita na tumeonana ni kwa sababu nimeona kuna jambo linaendelea. Ni kweli kuna jambo linaendelea, si ndio?
Ndio.
Kuna project mpya labda?
Kuna project mpya ambao ninategemea kuiachia muda si mrefu, ni video pamoja na, yani ni audio pamoja na video, inaitwa Sijaona. Ndio hiyo ambayo inanifanya muda mwingi tuwe tunaona yale maposti na nini.
Kama umejipanga mtumishi, budget imekuwa ya kutosha yani, na timu yako na watu wako ambao unafanya nao kazi, kwa sababu naona mara upo huku unapiga ma media tour na nini, toka Njombe umekuja Mbeya, mambo yako hivi, video inaonekana itakuwa ni video ya moto pia. Ulijipanga sana kwenye zoezi hili la hii project.
Nadhani hilo ni jambo la msingi sana. Katika huduma jambo la msingi kwanza ni capital. Linahitaji mtaji mkubwa sana. Na tumejipanga, timu yangu, management yangu iko vizuri. Kwa hiyo tulijiandaa, kazi ishafanyika muda mrefu, lakini tulikuwa tunasubiri muda ufike ili tuendelee kukusanya njuruku pia.
Nasikia hii itakuwa ni ya funga mwaka. Anyway, ulikuwa unanisimulia maisha yako ya nyuma, umeishi maisha ambayo yalikuwa yana shida kidogo kwako na familia yako kiujumla. Tuanzie hapo, na inawezekana hata hizi project zako unazozitoa ni bado unazungumzia maisha yako. Tumeona waimbaji wengi, utasikia huu wimbo bwana unazungumzia lifestyle yangu, maisha nilikotokea na nini. Kunini, mambo gani umeyapitia sana back in days?
Brother, ni mambo mengi sana, yani ni mambo mengi sana ambayo nimeshapitia huko nyuma. Na mengine, yani mengine ni mimi mwenyewe, lakini mengine ni watu ambao ninawaona. Lakini kwa asilimia kubwa mimi huwa nazungumza kitu ambacho kiko kwenye maisha yangu. Yani kama familia kuna mambo fulani ambayo yalitokea na nini, matatizo hapa na hapa. Sema mengine siwezi kuyazungumzia sana kwenye media kwa sababu ni family issue. Lakini
Kwa uchache tu share na sisi kwa baadhi ya vitu ambavyo tunaona kabisa. Hata kwa mfano ule wimbo wa mara mwisho umeutoa Asante, ni kama unazungumzia na nilishakwambia pia sijaona pia mimi nimeshaisikiliza, bado kuna namna ambavyo unaweza kutuambia vitu gani vilikuwa vinakufesi sana back in days.
nadhani nyimbo zangu ukizisikiliza directly, yani zinajibu hayo maswali kama ambao naulizwa. Naulizwa sana, lakini baadaye watu wanapokuja kuzisikiliza, yani kile kilichoimbwa ndivyo kilivyo. Yani kilichoimbwa mle, kwa mfano let's say nini, asante. Asante kwamba matatizo yanaikuta familia na nini, hafu unategemea kwamba kuna watu fulani ambao unaamini kabisa watu hao wanaweza kuwa msaada. Umeona? Lakini inakuja kuwa tofauti na vile ambavyo wewe ulitarajia. Umeona? Kwa mwisho wa siku yale mambo unakuta yanakuja yanakwisha, lakini sio kwa uwezo binafsi, ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikaja nikafanya asante. La sijaona imbeba ujumbe wa zile kazi zote ambazo naweza kusema zilishafanyika huko nyuma na mambo yote ambayo yanaendelea. Kwamba nini? Tunakutana na mambo mengi. Yani mambo mengi, mitihani kadha wa kadha kama ambavyo tulikishazungumza kwenye asante.
Hem, kwanza kiufupi nataka nifahamu ni mtihani upi ambao basically yani unaona huu kwenye maisha yangu sitausahau. Jaribu kutuambia sisi kidogo, lakini pia naamini hata sisi tunaotazama sasa hivi Masanja Television tunajifunza haya mambo kupitia nyinyi. Kuna kitu ambacho ni kikubwa ushakipitia, tunataka tukifahamu, yani mpaka ukasema yeah, kweli Mungu yupo ise.
Unajua sikupenda kuzungumza hichi kitu kwenye media kama hivi, lakini kwa sababu umeniforce sana nitakizungumza, lakini kwa uchache sana. Yaani kuna wakati mimi mzee wangu, yani mzazi wangu, mzazi mshua, alishaumwa sana. Aliumwa sana, alipataga ajali fulani akaumia akavunjika na nini.
Ajali ya namna gani?
Alidondoka akavunjika mguu na nini. Umeona? Lakini
Alikuwa na driving au alidondoka tu akawa alikuwa anatembea?
hapana, alikuwa nyumbani tu. Mitikasi tu ya nyumbani na nini, akadondoka akaumia mguu. Umeona ile issue, yani issue ile ilileta fulani taflani fulani hivi. Yani ambazo vitu, yani sintofahamu. Umeona? Yani vile.
Mkahisi amelogwa au na nini, na kama inawezekana walipitisha kitu pale, si ndio?
Hapana, kwenye swala la kuloga hapana, kwa sababu sina imani sana na hayo mambo.
Lakini kwa wakati huo sasa
Ano, ni kweli kwenye kulogwa hapana, ilikuwa ni ajali tu ya kawaida. Ilikuwa ni ajali tu ya kawaida, lakini yani vile ambavyo tuliendelea sasa, yani situation nzima ambayo iliendelea pale, yani ndio iliyopelekea mpaka nikaja nikaandika asante.
why sasa hiyo situation sasa?
Ndio hivyo vitu vingine ambavyo nilizungumza kwamba sitaweza kuvizungumza straight kwenye media, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo nataka uniambie Bon, utunzi wako wa mashairi Hauna haubezi kwenye maisha ya watu wengine kwa sasa hivi unaangalia sana lifestyle yako na ndio maana unaandika.
Hapana, ina bezi kwa sababu vitu kama hivyo ni watu wote wanakutana navyo, sio mimi tu. Ni kila mwanadamu ambaye unamuona wewe mwenye mwili wa nyama na damu, hivyo vitu lazima akutane navyo. Yaani kama usipokutana navyo wewe, basi atakutana navyo jirani yako, si ndio? Na ukiangalia kwa mfano sijaona, kuna vitu vingi ambavyo mtu unafanikiwa na nini. Yaani sio kwamba ni matatizo tu ninayozungumzia, hata mafanikio pia sio kwa nguvu zako, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ndio maana inakuja kwamba sijaona kama wewe Mungu, hakuna mwingine kama Mungu. Mungu ndio kila kitu, anaweza kutufanya chochote kile ambacho tunakihitaji tukakiafford, na kile asichohitaji hatuwezi kukipata. Lakini ukisikiliza ile nyimbo kuna mstari mmoja unakwambia hutoi ili mradi tunataka, ila unatoa kwa wakati. Wakati utakapofika ndipo ambapo utafanya nini? Tutapata. Kwa yani sio kwamba ni mimi tu, kila mmoja ambaye yuko ulimwenguni
Unasoma sana Biblia inaonekana.
anasoma, ninasoma.
Na una mpango gani sasa kwenye huduma yako mpaka sasa hivi? Mikakati imekaaje? Na hii project yako watu wanaiona lini?
Project yangu inaonekana kuanzia tarehe, leo ni tarehe ngapi? Ya, kwa sababu audio nishaanza kufanya hivyo, lakini video wataiona kuanzia tarehe 13. Kuanzia tarehe 13 video wanaiona. Kwa cha kufanya tu waingie YouTube wa search Boni Bahati, wataona kazi zangu zote pale. Na pia wasisahau kusubscribe pale. Yes.
Na kitu chochote unatamani tena kushare na sisi tofauti na project yako ili tuwaage pia watazamaji sasa hivi?
Okay, ambacho natamani tu kushare na mashabiki zangu ni kwamba niombe tu waendelee kunizingatia na kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii yote, Facebook, Instagram, sijui Twitter na nini, kwa jina hilo la Boni Bahati. Na wasisahau kusubscribe Instagram, wasisahau kunifollow, tuweze kuongeza familia, kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo zinaendelea kuja na naamini kabisa haziwezi kuwadondosha, yani haziwezi kuwaangusha, ni kazi ambazo ziko vizuri. Kwa hiyo naamini kwa sasa kazi ambazo ziko utabarikiwa nazo kabisa ukizisikiliza.
Tunakutana na vichwa humo umevishirikisha kina Joel, kina nani. Gachi ni mtu mkubwa, inawezekana ameshakuunganisha na waimbaji wakubwa.
Tuko kwenye mipango hiyo pia ya kufanya kazi kama hizo. Kwa hiyo naamini yani mtakuja kukutana navyo tu hivyo vichwa. Yes, mtakutana navyo. Lakini kwa sasa kwa sababu nataka ni yani watu wajue kwamba uwezo wangu kwamba ni upi. Kwa wataona sana kazi zangu hapa karibuni, then collab na nini zitakuja baadaye hapo.
Wakati hatujaisikiliza kazi ya mtumishi wa Mungu anaitwa Boni Bahati, atatupigia kapela, lakini niseme asante kwa Usungilo Hoteli kutokea Mbeya kwa sababu ni hoteli nzuri kwa mtu yote anaweza akafikia na akalala. Mazingira yako safi kama unavyoona sisi tumetulia hapa. Hapa ni Usungilo. Lakini pia niseme asante kwa ndugu yangu wa dhahabu kabisa anaitwa Oscar Fashion. Oscar Fashion bwana, kisha pia watu tunaonekana smart, tunaonekana tuko kisasa zaidi. Mambo ya Oscar Fashion anapatikana Mwanjelwa pale, ukifika soko jipya hapa kwa Kasisi, uliza tu Oscar Fashion, anajulikana sana, anauza pamba kali za kitumishi whatever. Ni wewe tu ukifika pale nafikiri utapendeza sana. Wakati Boni Bahati sasa tunaagaaga, atatupigia kapela kidogo tupate ladha ya huu wimbo mpya, alafu baada ya hapo ingia YouTube andika Boni Bahati, nafikiri kazi yake utaiona hapo. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Hutoi ile mradi tunataka, kwa wakati stahili unatujaza, hujawahi chelewa muda uliopanga. Hakuna duniani wa kulingana nawe, sijaona, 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 sijaona. Inatosha, utasikiza hapo mbele YouTube. Asante.
Sawa Boni, pia waambie namba zako kama mtu anaweza akataka umtumie hata link ya WhatsApp vipi?
Okay, namba zangu ni 0754 83 70 60 90. Nairudia tena kwa sababu nimechanganya kidogo. 0754 83 60 90. Lakini pia na namba ya meneja wangu. Namba ya meneja wangu ambayo muda mwingi yenyewe ndo iko inapatikana muda wote yani. Kwa hiyo unaweza kupata pia huko kazi kiurahisi, na kuna grupu ambalo wamelianzisha kuhusiana na kazi zetu.
Ni 0719 722 243. 0719 722 243. Kwa hizo namba muda wote ziko WhatsApp, na vile vile unaweza ukapiga simu muda wote ambao unataka kama ni kazi. Karibu sana.
Haya bwana, mimi naitwa Nico Makasi, bila kusahau pia nyuma ya kamera yuko Trisan Awesome, wanahakikisha pia tunaonekana vizuri. My brother pale Collins naye amehakikisha vizuri kabisa kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Mimi nakuwa sina la ziada. Facebook na Instagram tunapatikana kama Masanja Television. Instagram na Facebook pia napatikana kama DJ9TZ. Bye bye kwa wakati huu, tukutane next time. Peace, peace.